Moja ya mbinu ya kufurahia kitu ambacho wewe unakifanya, hakikisha unajua maeneo gani unafanya kwa ubora na kwa ufanisi wa hali ya juu kuliko maeneo mengine, ili uweze kuwekeza nguvu zako, muda wako, fedha zako kwenye eneo ambalo wewe unalipenda kuliko maeneo mengine yote, kwenye eneo ambalo wewe unalifanya kwa ubora na kwa ufanisi wa hali ya juu kuliko maeneo mengine yote. Kumbuka, 80% ya matokeo unayopata inatokana na 20% ya mambo ambayo wewe unayafanya. Kwa maana hiyo, asilimia kubwa ya matokeo ambayo wewe unayapata inatokana na mambo machache ambayo wewe unayapenda kutoka moyoni. Kwa hiyo, ili uweze kufurahia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya, hakikisha unajua maeneo yapi unayafanya kwa ubora na kwa ufanisi wa hali ya juu kuliko maeneo mengine yote, ili uweze kuwekeza nguvu zako, muda wako, fedha zako kwenye eneo moja ambalo wewe unalifanya vizuri kuliko maeneo mengine yote. Kwa hiyo, njia mojawapo ya wewe kufurahia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya, fahamu eneo lipi unafanya vizuri kuliko maeneo mengine yote, na hii itakusaidia wewe kuweza kupata matokeo makubwa kwenye jambo ambalo wewe umechagua kulifanya. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.